Huku uhusiano baina ya wandani wa Rais Uhuru Kenyatta na wale wa naibu wake William Ruto ukiendelea kudorora, hasa kuhusiana na uongozi wa chama cha Jubilee, wandani wa Ruto wanaonekana kutamauka.
I have personally left Jubilee technically because UDA is an affiliate of Jubilee Party. So there is no problem with me being in Jubilee and associating with UDA.
Matamshi haya yanajiri wakati ikidaiwa kuwa kuna msukumo mpya wa kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuandaa mkutano wa Baraza Kuu la Jubilee ili kumvua Ruto wadhifa wa naibu kiongozi.
We are building UDA from within. Jubilee is technically a dead party. It will shrink the way KANU shrank, because the only time Jubilee is active, the only time it is active is when they are seeking the expulsion or the suspension of somebody from the political party. That is the only organ that is active in the party.
Jubilee is dead. Jubilee is dead as Dodo. Jubilee is past tense. Jubilee is where we have come from. The future is here.
Naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe na katibu mkuu Raphael Tuju wametuhumiwa kutumia njia za kiimla kuendesha masuala ya chama kama chao. Aidha, wandani wa Ruto wanataka uchaguzi mara moja.
The decision to remove the deputy party leader is actually a cowardly decision. What Jubilee should do, if they are men enough, those who are controlling Jubilee, they should call party elections.
Haya yote yanajiri wakati wandani wa Ruto wanaendelea kujipanga na vyama vingine ambavyo wanalenga kuvitumia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Cha kwanza ni United Democratic Alliance ambacho kimejishirikisha katika chaguzi ndogo kadhaa. Kingine ni People's Empowerment Party kinachohusishwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria. Leo hii chama hicho kilimzindua mgombeaji wake wa ubunge wa Juja ambaye kwa mujibu wa Kuria pia anawakilisha maslahi ya UDA.
Vile tulikaa chini na tukakubaliana, mcheza kwao hutunzwa, na wakasema sisi ambao tumekaribia hiyo eneo tushike usukani na tulete hicho kiti. Ushindi wa PEP, ushindi wa Koimburi ni ushindi wa Hustler Nation.
Kennedy Mureithi, NTV.